Watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Baba umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Umetamalaki, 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 umetamalaki juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umetamalaki juu. Umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa juu. Umetamalaki, Mfalme umetamalaki juu. Umetamalaki, Mfalme umetamalaki juu. Umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa juu. Umetamalaki, Mfalme umetamalaki juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa, Mfalme umeinuliwa juu. Umetamalaki, Mfalme umetamalaki juu. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse Baba, niguse Yesu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Yesu niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu gusa moyo wangu Yesu, moyo Gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu Baba, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu Yesu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu Yesu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu Yesu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu Yesu, moyo wangu, gusa moyo wangu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Imba kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kufa wa msalaba, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Wale waliotakaswa na Bwana wangemshangilia tena Yesu kwa makofi na vigelegele vya shangwe kwa Bwana, ukimwambia Bwana asante kwa utakaso, ukimwambia Bwana asante kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, maana damu yako ina nguvu, maana damu yako ina uponyaji, maana damu yako inatutakasa, inatutakasa afya zetu, inatakasa miili yetu, inatakasa nafsi zetu, inatakasa mioyo yetu.
Amen. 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 Mm. Mm.
Shangilie tu Bwana, shangilie tu Bwana, shangilie tu Bwana.
Amen. Amen.
Mwambie Bwana asante kwa utakaso, mwambie Bwana asante kwa utakaso, mwambie Bwana asante kwa damu yako, mwambie Bwana asante kwa damu yako, mwambie Bwana asante kwa damu yako.
Amen. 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 Amen.
Karabasakariandurubusaka. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Emwambie Yesu, tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. E Yesu, tunapoomba asikia, maombi yetu, usikiae maombi ujibuye kwa moto. Baba umwaminifu, usikiae maombi. Hebu nyanyua tu mikono yako, ujibuye kwa moto. Mwambie Yesu, Baba umwaminifu, usikiae maombi, e Yesu, ujibuye kwa moto. Ndio Bwana Baba umwaminifu, usikiae maombi yetu, ujibuye kwa moto. Baba, Baba umwaminifu, yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Mwambie tu Yesu, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Usiku wa leo yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Mwambie tu Bwana, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu, usikia maombi ndio Bwana, ujibuye kwa moto. Yesu wangu Baba umwaminifu, usikiae maombi ya watoto wako, ujibuye kwa moto. Yesu Baba umwaminifu. Tumalizie, tumwambie Bwana, usikiae maombi, mwambie Yesu, ujibuye kwa moto. Yesu wangu Baba, tumwambie umwaminifu, hakuna mwaminifu mwingine kama yeye. Usikiae maombi, mwambie Bwana kwa kumaanisha, ujibuye kwa moto. Riabashikiriri Yesu umwaminifu, rabasheketererebosia usikiae maombi rimasikiki ujibuye kwa moto rikanamayando.
Manda kata brada basaya.
Yesu umwaminifu rikanamayando robosiki usikiae maombi ikikikiki ujibuye kwa moto rikanababa. Yesu umwaminifu rikikikiki usikiae maombi.
Mm. Rakoto manda zakata.
Nataka umwambie Yesu ujibuye kwa moto.
Jibuye komo radamanda kataya.
Yesu
Brada Basaya, mahali popote ulipo, natamani uinue sauti yako mbele za Bwana, umwazimishe Yesu, umtukuze Yesu, umshukuru Yesu kwa ajili ya uaminifu wake. Twende mbele za Mungu tumwambie Yesu peke yake ndiye anayetosha, ndiye anayeweza, ndiye anayesikia maombi, ndiye anayesikia vilio vya wazazi, ndiye anayeponya watoto wetu. Twende mbele za Bwana tumwazimishe Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, usiku wa leo tunakuazimisha, usiku wa leo tunakushukuru, usiku wa leo tunakupenda, usiku wa leo tunaliinua na kulibariki jina lako Yesu. Hakuna Mungu aliye kama wewe duniani, hakuna Mungu aliye kama wewe mbinguni, hakuna aliye kama wewe kwenye anga, hakuna Mungu aliye kama wewe. Peke yako unastahili, peke yako unatosha, peke yako ndiyo Mungu wetu, peke yako ndiye Mungu tuliyekuchagua katika siku ya leo. Wewe Mungu ndiye tuliyekuchagua katikati ya familia zetu, wewe Mungu ndiye tuliyekuchagua. Tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako Yesu. Asante kwa zawadi ya uhai uliotupa Yesu, asante kwa zawadi ya maisha uliotupa Yesu, asante kwa zawadi ya watoto uliotupa Yesu, asante kwa namna ambavyo umetuzingira mbele na nyuma. E Bwana, hatukujikwaa, hatukuanguka njiani, mkono wako ulikuwa pamoja nasi, fadhili zako zimekuwa pamoja nasi. Usiku wa leo tunatamani tujue ya kwamba Yesu tunakushukuru, ya kwamba Yesu tunakuinua, ya kwamba Yesu tunakuhimidi, na peke yako unatosha, peke yako unastahili, peke yako ndiye Mungu wetu. Asante Bwana Yesu, yote uliotutendea katikati ya wiki nzima ni mema, yote uliyotutendea katikati ya wiki nzima Bwana, tumeuona mkono wako. Kabla ya kukuambia chochote usiku wa leo, tunatamani tukwambie tu Yesu ya kwamba tumeona fadhili zako za milele, tumeona uaminifu wako ambao hauna mwisho, tumeona mkono wako usiopungua. Yesu tunakushukuru, Yesu tunakushukuru. Mahali popote ulipo na unaisikia sauti hii, natamani umwambie Yesu asante. Natamani tu umwambie Yesu asante kwa namna ambavyo hajakuacha, kwa namna ambavyo amekukumbatia. Mwambie tu Yesu asante, mwambie Yesu asante. Hata kama magumu yalikuja, hata kama aibu zilikuja, lakini Yesu ameuacha uhai wako. Yesu amekulinda, haujaanguka njiani, hakuna kidole chako kilichoumia. Mwambie Yesu asante. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, umekuwa mwema katikati yetu, umekuwa mwenye fadhili katikati yetu e Bwana. O rakoto brada basia rekoto brede manda kataya, tuseme nini mbele zako? Tuseme nini mbele zako kinachoweza kulingana na mambo ambayo umetutendea na uweza ambao umetutendea? Yesu, pokea maneno yetu ya shukrani. Yesu, pokea sifa zetu. Baba, pokea maneno yetu yanayokuambia Yesu tunakushukuru, Yesu tunakushukuru, haujatupungukia Yesu, wewe haujatuacha Yesu, tunakushukuru. Rakoto brada basia mandokoto brada basaya rekete brede mande, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Natamani kusikia sauti ya kila mmoja aliyekuja kwenye haya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeuona sana mkono wa Bwana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Yako wewe ambaye Mungu amekupa muda, amekupa dakika za kuja mbele zake. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako, na kwa namna ya kipekee sana tunamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu, kwa jinsi ambavyo Mungu ametutunza kwenye mwezi wote huu wa saba ambao tumejikita kuomba kwa ajili ya watoto, kuomba kwa ajili ya uzao. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kulithibitisha neno lake, maana watoto wetu wako salama na Mungu anaendelea kuwalinda na kuwatunza. Usiku wa leo, kabla ya kitu chochote, natamani twende mbele za Bwana, tumwambie Mungu aturehemu, tumwambie Mungu atusamehe, tumwambie Mungu tunasogeza uzao wa tumbo mbele zako, tumwambie Mungu tunasogeza watoto wetu mbele zako, tumwambie Mungu tunaomba uturehemu, Mungu tunaomba utusamehe. Sogeza familia yako mbele za Bwana, mwambie Mungu ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe mahali popote ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako. Neno la Mungu linasema yeye ni mwingi wa rehema, yeye sio mwepesi wa hasira, yeye amejaa upendo. Usiku wa leo twende tukamwambie Yesu turehemu. Kwa nini tunaomba rehema mbele zake? Ni kwa sababu tunatamani Mungu atukubali. Tunatamani tena usiku wa leo Mungu asikie maombi. Tunatamani Mungu tena usiku wa leo apokee uzao wetu. Tumwambie tena Mungu usiku wa leo, kwa nini tunaomba rehema? Kwa sababu tunatamani Mungu atukaribie. Tunatamani Mungu akumbuke watoto wetu. Tunatamani Mungu akumbuke vizazi vyetu. Tunatamani Mungu atukumbuke. Tunatamani Mungu asipungukie uzao wetu. Twende mbele za Bwana tumuombe rehema. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, tumesimama langoni mwako e Bwana Mungu, tumesimama kwa niaba ya familia Mungu, tumesimama kwa niaba ya waume zetu Mungu, tumesimama kwa niaba ya wake zetu Yesu, tumesimama kwa niaba ya watoto wetu wa kike na wa kiume Baba, tukijinyenyekeza mbele zako, tukikiendea kiti chako cha rehema Baba, tunaomba toba Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya familia ulizotupa Baba, turehemu mahali popote ambapo hatujafanya sawa mbele zako, turehemu mahali popote ambapo Baba tumeenenda kinyume na mapenzi yako kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Usiku wa leo Yesu tunaomba uturehemu Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu juu ya familia zetu, tunanyunyiza damu ya Yesu juu ya watoto, tunanyunyiza damu ya Yesu juu ya wenza wetu, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye uzao. Baba tunaomba uturehemu, Baba tunaomba utusamehe kila dhambi, kila makosa ambayo Baba yamekuwepo, yanayotutenga na uso wako, yanayotutenga na fadhili zako, yanayokufanya Bwana hata usiku wa leo tunapokuita Baba tusikuone, tunapokuomba Baba tusikusikie. Baba tunaomba uturehemu, Baba tunaomba utusamehe, Baba tunakuomba uturehemu, Baba tunaomba utusamehe dhidi ya dhambi tulizokufanyia kwa siri, dhidi ya dhambi tulizozifanya kwa hadharani. Baba tunaomba toba na rehema Baba, tukisogeza miji yetu yote Baba, tukisogeza watoto wetu Baba, tukisogeza wageni wote waliofika katika miji yetu Baba, tukisogeza malango ya mbele na malango ya nyuma Baba, tunasonyiza damu ya Yesu juu ya miji Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu juu ya kila kiumbe kilichopo kwenye miji yetu. E Bwana Yesu, tunaomba toba, tunaomba na rehema. Ikiwa kuna vinyago vilivyoingia katika miji yetu, ikiwa kuna makosa yaliyopita kwenye malango Baba, tunaomba uturehemu Baba, tunaomba utusamehe. Ikiwa kuna kila uovu unaopita kwa siri katika miji yetu e Bwana, unaozuia tusione nguvu zako, unaozuia tusione fadhili zako Yesu, usiku wa leo tunasimama kama makuhani juu ya nyumba zetu e Bwana, tunakuomba Yesu urehemu, tunakuomba usamehe. Ondoa kabisa kila uovu, ondoa kabisa kila dhambi, ondoa kabisa kila makosa Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu Baba, tunanyunyiza damu Ya Yesu. Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu. Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu. Baba, ipite kila mahali, ikaondoe kila udhalimu, ikaondoe kila uasi, ikaondoe kila kinachotutenga na uso wako. Usiku wa leo Baba, tunapoenda kuomba, e Bwana, tunakuomba ukatusikie, tunakuomba ukatukumbuke, tunaomba ukakumbuke uzao wetu e Bwana, tunaomba ukakaribie nyumba zetu, ukaondoe kila hofu ambazo Mungu zinapita usiku, ukaondoe kila mishale ambayo Yesu inatumwa mchana, ukaondoe kila uwele ambao Baba huwa unatupata adhuhuri. Baba, usiku wa leo tunaomba damu yako ipite ikatutakase kabisa, ikatuoshe kabisa, na kwa wingi wa rehema zako e Bwana ukakaribie hema zetu, ukakaribie watoto wetu, ukakaribie uzao Baba, ukakaribie afya, ukakaribie malango ya uchumi, ukakaribie ndoa zetu, ukakaribie biashara zetu. Baba, tunakuomba kwa wingi wa rehema zako, kwa wingi wa upendo wako, usiku wa leo Bwana utuoshe kabisa, utusikie e Bwana, utukubali e Bwana. Asante Bwana Yesu, maana damu yako inapita ikitupatanisha, damu yako inapita ikituweka huru, damu yako inapita ikituondoa kwenye kila vifungo. Saa hii natamani uende mbele za Bwana, unyunyize damu ya Yesu juu ya nyumba yako, unyunyize damu ya Yesu juu ya mazingira yako. Ikiwa kuna kifungo chochote ambacho kimekufunga kwa siri, neno la Mungu linasema hivi, fungueni vifungo vyenu. Usiku wa leo, kila kifungo kilichokufunga kwenye afya, kilichokufunga kwenye uchumi, kilichofunga watoto, chochote ambacho kinapita kwenye mji wako na unajua ya kwamba ni kifungo, unajua ya kwamba ni mlango ambao adui anautumia kihalali kupita na kuharibu kwenye nyumba yako, kupita na kukata kusudi la Mungu. Usiku wa leo, achia damu ya Yesu ya kufungua vifungo Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika damu ya Yesu, asante kwa kuwa umeturehemu, asante kwa kuwa umetusamehe Baba, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, umesema katika neno lako tufungue vifungo vyetu Baba, tukiwa tumesimama kwenye miji yetu e Bwana. Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu ya kufungua vifungo, vifungo vya kila namna vilivyokaa kwenye miji, vilivyokaa kwenye ardhi, vilivyokaa kwenye mbingu, vifungo vilivyowafunga watoto wetu, vifungo vilivyofunga Baba yetu mazingira yetu, vifungo vilivyofunga uchumi. Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, usiku wa leo tunaachilia damu ya Yesu ya kufungua vifungo, ya kufungua vifungo, kila vifungo vilivyofunga nafsi, vilivyofunga mioyo, vilivyofunga akili, vilivyofunga maisha yetu. Baba, kwa damu ya Yesu tunaachia damu ya Yesu ya kufungua vifungo. Kila vifungo pasuka sasa kwa jina la Yesu, pasuka sasa kwa jina la Yesu, pasuka sasa kwa jina la Yesu. Neno lako linasema Bwana, tumpinge shetani naye atatukimbia. Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, ikiwa kuna nguvu za giza zozote zilizoachilia vifungo kwenye maisha yetu, zilizoachilia vifungo kwa watoto wetu, zilizoachilia vifungo kwenye malango ya uchumi, vilivyoachilia vifungo kwenye malango ya afya, Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, tunapasua hayo mafungo, tunapasua hivyo vifungo, kila vifungo vya kichawi, kila vifungo vya kishirikina, kila vifungo vya nguvu za giza. Baba, usiku wa leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, pasuka sasa, pasuka sasa, pasuka sasa, pasuka sasa. Kila uchawi wa mafundo uliowekwa kwenye nyumba zetu, ulioweka kwenye miji yetu, Baba, kwa damu ya Yesu tunaachilia moto ulao, tunaachilia moto ulao, tunaachilia moto ulao, Ukapande juu ya ardhi, ukapande juu ya ardhi, ukapande kwenye miji, ukapande kwenye mipaka, ukapande kwa jina la Yesu, ukapande kwa jina la Yesu, ukafungue, ukapasue kila uchawi wa mafundo, yawe ni mafundo yaliwekwa kwenye ardhi, yawe ni mafundo yaliwekwa kwenye anga, yawe ni mafundo yaliyowekwa kwenye maji. Usiku wa leo kwa damu ya Yesu tunapita tukipasua huo uchawi. Tunapita tukipasua huo uchawi. Jitahidi kuomba, jitahidi kuomba, amka uombe, kaa uombe, pasua kila kifungo, pasua kila uchawi, pasua kila nguvu za giza, pasua kila vioo vya kichawi, pasua kila vinasa sauti vinavyodaka mawimbi, zinavyofuatilia hatua zako, zinazofuatilia watoto, vipasue kwa damu ya Yesu, vipasue kwa jina la Yesu. Sema napasua, sema napasua, usiku wa leo napasua chochote kilichosimama kwenye ardhi zangu, kwenye mbingu zangu, kinachozuia nisikuone kwa watoto, kinachozuia nisikuone kwenye mji, nisione nguvu zako, nisione uweza wako, nisione mamlaka yako. Pita na damu ya Yesu, pasua hivyo vifungo, pasua hivyo vifungo, pandisha moto ulao, pandisha moto ulao, pandisha moto ulao, pandisha moto ulao, moto na upande, moto na upande, moto na upande, moto na upande, moto na upande. Neno la Mungu linasema hivi, kila pando asilolipanda Bwana litang'olewa. Usiku wa leo pitisha usafi kwenye nyumba yako, pita na damu ya Yesu na moto kwenye vyumba vya kulala, pita na damu ya Yesu na moto kwenye seble, pita na damu ya Yesu na moto kwenye mazingira yako. Mwambie Mungu, kila pando usilolipanda kwenye nyumba yangu, kwenye mji wangu, kwenye mazingira yangu, ninaling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, umesema katika neno lako, kila pando usilolipanda wewe Yesu litang'olewa. Usiku wa leo tunasimama na damu ya Yesu, tunapita kwenye mazingira yote yanayotuzunguka, tunapita kwenye vyumba vya kulala, chumba kwa chumba, chumba kwa chumba, tunapita kwenye majiko, tunapita kwenye mfumo wa vyoo, tunapita kwenye mfumo wa maji taka, tunapita kwenye mfumo wa maji safi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mapando ambayo adui ameyapanda kwenye nyumba zetu, tunapandisha moto, tunapandisha moto, tunapandisha moto, tunang'oa hayo mapando, tunang'oa hayo mapando. Kila mapando ya adui kwenye nyumba zetu ondoka, kila mapando ya maneno kwenye nyumba zetu ondoka, kila mapando yaliyopandwa na roho za wivu kwenye nyumba zetu ondoka, kila mapando ambayo yamepandwa kwenye anga ondoka kwenye nyumba zetu. Kila mapando yaliyopandwa kwenye ardhi ondoka kwenye nyumba zetu, tunayang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo, jitahidi uombe, jisukume uombe. Umeamka na umekuja kwenye usiku huu, sio uje kulala. Umekuja ili kuomba, umekuja ili kushughulikia chochote kinachokuharibu. Usiku wa leo kinaharibiwa. Usiku wa leo tunapong'oa mapando kwenye miji yetu, natamani twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunapitisha damu ya Yesu. Watu wote ambao wako kwenye nyumba zetu, wako kwenye miji yetu, na Mungu ukiwatazama ni mapando, ni mapando ya nguvu za giza, ni mapando ya uharibifu, ni mapando ya hila, ni watu ambao wanatuumiza kwa siri, ni watu ambao wanatugandamiza kwa siri. Usiku wa leo pita na damu ya Yesu, mwambie Mungu, yoyote ambaye yuko kwenye mji wangu na ambayo ni pando la uharibifu, usiku wa leo napita na damu yako, usiku wa leo napita na damu yako, ninang'oa watu ambao ni mapando. Mwambie Mungu ninawaweka wazi, mwambie Mungu wakawekwe wazi wowote wanaoharibu watoto wangu, wowote wanaoharibu amani ya nyumba yangu, wowote wanaoharibu uchumi wa nyumba yangu, mwambie Yesu wawekwe wazi. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, Mungu, tunanyunyiza damu ya Yesu juu ya kila aliye kwenye nyumba yetu Baba, kila aliye kwenye nyumba yetu Baba, aliye mjakazi, aliye mgeni Baba, wote tunawasogeza kwenye uwepo wako Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu juu yao. Ikiwa katika nyumba zetu wapo mawakala wa kipepo, wapo wajumbe wa nguvu za giza, yako mapando ambayo Mungu yametumika kutuharibu, yametumika kuharibu uchumi wa familia, yametumika kuharibu maisha yetu, yanayotumaliza kwa siri Baba, kwa damu ya Yesu Baba, kwa jina la Yesu, usiku wa leo ninasimama na damu ya Yesu, ninakuomba kila aliyeko pando, kila aliyepandwa kwenye mji wangu, kila aliyepandwa kwenye nyumba yangu Baba, kwa damu ya Yesu akawekwe wazi, akawekwe wazi, akawekwe wazi. Na usiku wa leo ninamng'oa, ninamng'oa, ninamng'oa mahali popote alipokaa, ninamng'oa chochote alichokiweka kwenye nyumba yangu, ninamng'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa nataka unisikilize. Yoyote ambaye yuko kwenye mazingira yako na ambaye ni pando la uharibifu, mara nyingi sana huwa anakuwa amekaa kwenye kiti. Kuna nafasi ambayo unakuwa umempa kwenye ulimwengu wa roho, na hiyo nafasi ndio ambayo inamfanya aweze kukaa na kufanya huo uharibifu. Sasa usiku wa leo, nyunyiza damu ya Yesu kwenye mji wako. Mwambie Yesu, yoyote ambaye amekalia kiti cha mamlaka, mamlaka nisiyoifahamu kwenye nyumba yangu, usiku wa leo kila kiti kilichoinuliwa kinyume na kiti cha Kristo, usiku wa leo iko kiti ninakivunja, na yoyote aliyekaa kwenye iko kiti ninamtoa Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu juu ya mji wangu e Bwana, juu ya mazingira yangu e Bwana, juu ya pande zote, upande wa juu na upande wa chini, upande wa kaskazi na upande wa kusini. Baba, katika jina la Yesu, yoyote aliyeko kwenye mazingira yangu Baba, amekaa kwenye kiti, ambaye amekaa kwenye kiti cha mamlaka, ambaye ana control nyumba yangu, ambaye anaingiza nguvu za giza kwenye nyumba yangu, ambayo ana nafasi ambayo Mungu inakuondoa wewe kukaa na kuwa mfalme kwenye nyumba yangu Baba, kwa jina la Yesu Baba, kwa damu ya Yesu, usiku wa leo, usiku wa leo, yoyote mwenye kiti cha mamlaka ya kuzimu Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiko kiti ninakiangusha, hiko kiti ninakiangusha, hiko kiti ninakiangusha, hiko kiti ninakiangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na hayo mamlaka yanayompa sauti, yanayompa nafasi ya kuharibu nyumba yangu Baba, kwa damu ya Yesu, usiku wa leo ninamvua, ninamvua kila mamlaka, ninamvua kila nguvu alizokuwa nazo, anazo control nyumba yangu Baba, ninamvua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii natamani twende mbele za Bwana, tumwambie Yesu, usiku wa leo tunakukaribisha tena. Karibu kwenye nyumba zetu, karibu kwenye miji yetu, karibu kwenye mazingira yetu. Mwambie Yesu, usiku wa leo ninakukaribisha kwa upya. Kama ulikuwa umeondoka sebleni kwangu, karibu. Kama ulikuwa umeondoka kwenye vyumba vya kulala, karibu. Kama ulikuwa umeondoka kwenye jiko langu, karibu. Chochote, mahali popote ambapo Yesu uliondoka, leo ninakukaribisha. Maana tumeshamuondoa yule ambaye ana mamlaka kwenye nyumba yako. Tumeshazipiga nguvu za giza. Usiku wa leo mwambie Yesu, ninakukaribisha, ingia kwenye nyumba yangu Baba, katika jina la Yesu Baba, katika damu ya Yesu. Usiku wa leo e Bwana, tukiwa tumesarenda mbele ya uweza wako, mbele ya uwepo wako Yesu, tunakukaribisha tena. Karibu kwenye familia zetu, karibu kwenye nyumba zetu, karibu kwenye compound zetu Yesu, karibu, karibu kwenye seble zetu Baba, karibu kwenye vyumba vya kulala Baba, vyumba vyote tunakukaribisha Yesu, ingia. Tunakukaribisha Yesu, ingia Baba, kwenye vyoo vyetu tunakukaribisha, ingia kwenye majiko yetu Yesu, tunakukaribisha, ingia.
Kila mahali ambapo Yesu uliondoka, usiku wa leo tunakukaribisha wewe uliye mfalme wa wafalme, wewe uliye baba mwema, wewe uliye kiongozi mwema, karibu, karibu, karibu kila mahali kwenye nyumba yetu. Yesu karibu, malaika wako karibuni kwenye nyumba hii e Bwana, uwepo wako karibu kwenye mji huu e Bwana, karibu kila mahali. Yesu tunakukabidhi nyumba zetu, Yesu tunakukabidhi malango yetu, Baba tunakukabidhi mali zetu, Baba tunakukabidhi watoto wetu, Baba tunakukabidhi wajakazi wetu, Baba tunakukabidhi vyakula vyetu. Yesu karibu, Yesu karibu, Yesu karibu, karibia nyumba yangu Bwana, karibia compound yangu Bwana, karibia ardhi yangu Bwana. Tamalaki usiku wa leo, tamalaki usiku wa leo, tamalaki usiku wa leo. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu. Ora kata brada mande yekosiata brede manda. Yesu karibu, karibia ukaribie. Hofu zangu Yesu uzikaribie, majibu ya maswali yangu Yesu yakaribie, mashaka yangu yakaribie, huzuni zangu zikaribie. Yesu karibu, karibu tena kwenye nyumba yangu, karibu tena kwenye kila nilicho nacho, karibu tena kwa mume wangu, karibu tena kwa mke wangu, karibu tena kwa ndugu zetu. Yesu ninakukaribisha, karibu uingie. Mwambie Yesu, fanya kituo, fanya kituo kwenye nyumba yangu. Yesu fanya kituo kwenye vyumba vya kulala. Yesu fanya kituo kwenye jiko langu. Yesu fanya kituo mahali tunapolia chakula. Yesu fanya kituo kwenye madhabahu ya hii nyumba. Yesu karibu, fanya kituo, fanya kituo e Bwana, fanya kituo mahali hapa. Nikuone ukipanda Yesu, nikuone ukishuka Yesu, nikuone kwenye mji wangu, nikuone Yesu, nikuone. Ah, manda kata brede basia rekoto brede manda. Yesu karibu, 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 katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kusikia amen za watu ambao wanamwamini Bwana. Natamani kusikia amen za watu ambao wamekuja kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kila saa na kila wakati kumkaribisha Yesu. Jifunze kila saa na kila wakati kumwambia Yesu, inawezekana kuna mahali mimi na wewe hatujakaa sawa, na kukaribisha tena kwa upya. Yesu akikaribia kwenye nyumba yako, maana yake ni nini? Maana yake yaliyokuwa magumu yatakuwa mepesi. Yesu akikaribia kwenye nyumba yako, maana yake nini? Maana yake Yesu ananunua vita. Yesu ananunua ugomvi. Neno la Mungu linasema yeye anakuwa adui wa maadui zetu. Yeye Yesu anakuwa mtesi wa watesi wetu. Kwa hiyo unapomkaribisha Yesu, manake Yesu ananunua vita vyako. Yesu ananunua changamoto zako. Yesu yeye ndo anakuwa kila kitu kwako. Wabaya wakija wanamkuta Yesu. Wachawi wakija wanamkuta Yesu. Kwa hiyo jitahidi kila saa na kila wakati kumkaribisha Yesu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi saa hii tunapoingia tena kwenye kuomba na kuendelea kuomba kwa ajili ya watoto na familia zetu, nitaenda kukuongoza maombi hapa. Tutakuwa tunasoma neno na kusimama kwa ajili ya watoto. Kama nilivyotangulia kusema, watoto wetu ni urithi kutoka kwa Bwana. Na kwa nini tunaomba kwa ajili ya watoto? Tunaomba kwa ajili ya watoto kwa sababu anayeomba kwa ajili ya watoto anaomba kwa ajili ya ubaadaye wake. Anaomba kwa ajili ya kesho yake. Watoto ambao Mungu ametupa, hawa ni zawadi. Hawa ndio kesho yetu. Hawa ndio ambao watatufunika sisi. Hawa ndio ambao watakuja kuwa msaada. Kwa hiyo tunapowekeza maombi yetu kwa ajili ya watoto, tunaweka maombi yetu kwa ajili ya ubaadaye wetu. Tunaweka maombi yetu kwa ajili ya miaka 30, 50 inayokuja. Kwa hiyo jitie nguvu kwa Bwana, ujitahidi kuomba.
Na tangia tumeanza kuomba haya maombi, kitu cha muhimu ambacho nimekuwa nikikusisitiza ni kwamba usichukulie poa watoto wako. Kila mtoto ambaye Mungu amemleta amekuja na amebeba kusudi la Mungu. Na kama amekuja na amebeba kusudi la Mungu, shetani atajaribu sana kumuinda. Shetani atajaribu sana kumpoteza. Shetani atajaribu sana kumtoa kwenye ramani. Shetani atajaribu sana kuhakikisha kwamba huyo mtoto haishi kwenye lile kusudi. Kwa hiyo wewe kama mzazi unao wajibu wa kuhakikisha kwamba unaomba kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Unayo kila sababu ya kuhakikisha kila wakati unapanda mbegu njema kwenye maisha ya watoto wako. Na tulipita kwenye masomo ambayo tumeyatuma kwenye YouTube, nikawa nimekufundisha ya kwamba watoto wetu huwa wanapita kwenye njia ili waelekee kwenye kusudi la Mungu. Watapita kwenye njia, watapita kwenye matuo, watapita kwenye vitu kadha wa kadha ili waweze kuwa kile kitu ambacho Mungu amewakusudia. Na nikakufundisha kwamba ukiwa kama mzazi unatakiwa kila sana kila wakati uwe unapita kwenye maisha ya mtoto wako. Pita kwenye miaka yake 18 ya kwanza, pita kwenye miaka yake ya ujana, miaka 18 mpaka 35. Pita kwenye hiyo miaka. Ondoa kila magugu, ondoa kila vizuizi, ondoa kila tabia ambazo unazijua kabisa hizi tabia zikisimama kwenye njia ya mtoto wangu zitamzuia kufikia lile kusudi la Bwana. Nikakufundisha kwamba kama mzazi unatakiwa kila sana kila wakati kupita kwenye maisha ya mtoto wako. Futa kila maneno ambayo mtoto wako anapita, ananenewa na Mungu akawa mwema. Tukajifunza pia kupiga roho za udanganyifu ambazo zinapita kwenye maisha ya watoto. Moja ya roho ambayo shetani ataitumia sana kupiga watoto wako ni roho ya udanganyifu. Na ndiyo roho ambayo ilitutoa sisi kwenye bustani ya Edeni. Ndiyo roho ambayo ilitufanya sisi tufanye kazi sasa hivi kwa jasho na tuzae kwa uchungu. Ilikuwa ni roho ya udanganyifu. Na nikakwambia kama mzazi unatakiwa uwe unajifunza kupita na kuharibu kila roho ya udanganyifu. Wale watu ambao wanasimama kwenye hatima ya mtoto, wanabadilisha maisha yake, wanamvuta kwenye vitu ambavyo visivyo sawa. Kama mzazi unatakiwa upite, uombe, uharibu kila roho ya udanganyifu, marafiki wabaya, watu ambao wana ushawishi, ambao ndani yao hakuna nia njema, ndani yao kuna nia ovu ya kuharibu. Uwe unajifunza kupita na kuondoa. Sikiliza nikwambie, Yesu, nilisema kwenye kipindi kilichopita, Mungu kwa kuwa alimpenda mwanaye alihakikisha ya kwamba anamtengenezea njia. Ndio maana kabla ya Yesu kuja, Yohana Mbatizaji alianza. Kwa hiyo kama mzazi unatakiwa uwe una kawaida ya kupita na kutengeneza njia kwa watoto wako. Na kitu ambacho nimekuwa nikikukumbusha mara nyingi, nimekuambia hivi, kama wewe mzazi hujaomba, hakuna anayeweza kuombea watoto wako kama wewe. Hakuna ambaye anaweza kupambania watoto wako kama wewe. Hakuna ambaye anaweza akawatamkia watoto wako mema kama wewe. Kwa hiyo jifunze kukaa na kuombea watoto wako. Kuombea watoto wako sio swala tu la kuomba kwa mwezi mmoja na kuacha. Kuombea uzao wako ni jambo la kila siku. Kuombea uzao wako ni jambo la kila saa. Ombea watoto wako, kwa sababu hawa watoto tuliopewa sisi, tumepewa kuwa wadhamini, tumepewa kuwa custodian. Mungu atatudai kwa nafsi za hawa watoto. Wiki iliyopita tulipita kwenye somo la kupiga kila dhuluma zinazokaa kwenye maisha ya watoto. Nikakupitisha kwenye lile neno ambalo alilisema Daudi. Daudi alisema, "E Mungu, uniondoe kwenye kila dhuluma ya wanadamu." Nikakufundisha, nikakuelekeza, nikakwambia kuna watu na kuna watu ambao wamekaa ili kukandamiza haki ya mtoto wako isitokee, maisha ya mtoto wako yasiwe sawasawa na kusudi la Bwana. Wanapitisha dhuluma kwenye kazi, wanapitisha dhuluma kwenye ubaadaye wao, wanapitisha dhuluma kwenye kila eneo la maisha yao. Nikakuelekeza, Nikakwambia pita kwenye maisha ya mtoto, ondoa kila dhuluma zinazosukumwa na nguvu za giza. Nikakuelekeza kwamba nguvu za giza huwa zinatuma dhuluma ili kuhakikisha kwamba watoto wako wanakuwa hawana uwezo, kuhakikisha kwamba nyota za watoto wako hazing'ai. Kwa hiyo jitahidi, ambaye hujapita kwenye hayo masomo, pita uombe na usikilize tena na uombe tena, kwa sababu uzazi na kuwa mzazi ni kitu ambacho hakina likizo. Hakuna siku ambayo unasema mimi leo nimechoka kuwa mzazi. Utakuwa mzazi mpaka unakufa. Kwa hiyo tujitahidi kupita kwenye hayo masomo, tuombee watoto wetu. Sasa usiku wa leo Roho Mtakatifu alitupa title inayosema ya kwamba e Bwana, unijibu maombi yangu yote ya watoto kwa moto uteketezao. E Bwana, unisikie na unijibu maombi yangu yote ya watoto wangu kwa moto uteketezao. Kwa nini tunamwomba Mungu atujibu? Kwa nini tunang'ang'ana na Mungu atujibu? Tunang'ang'ana Mungu atujibu ili watoto wetu wabebe alama za uaminifu, wajue ya kwamba Mungu ukimuomba anasikia, ili watoto wetu walishike neno la Bwana. Kwa sababu Mungu asipojibu maombi ya watoto wako, hautakuwa na evidence ya kuwaonyesha. Maana watoto wa siku hizi wanakuambia mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo ni lazima tuwe tunakaa leo mbele za Bwana kumwambia Mungu, pita kwenye maisha ya watoto wetu, jibu kila maswali walionayo, jibu maombi, jibu mahitaji yao. Yesu asaidie. Daudi kuna mahali kwenye Biblia amesema, tangu ujana wangu na sasa ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala watoto wake wakiomba chakula. Sasa yale ni maneno ambayo Daudi anayasema baada ya kuona ya kwamba yalikuwepo mambo ambayo alimwomba Bwana, yalikuwepo muda ambao alimtumainia Bwana na Mungu akamuona akiweka alama za uaminifu kwenye kizazi chake. Na kwa sababu hiyo ndiyo ambayo inampa hamasa Daudi kuwaambia watoto wake na kuandika maneno aliyoandika kwenye Zaburi ya kwamba tangu ujana wangu na sasa ni mzee, sijawahi kumuona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala watoto wake wakiomba chakula. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tukazanie Mungu ajibu maombi yetu ili watoto wetu wajue ya kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu. Kuna mahali Isaka anafika anasema, e Mungu wa Ibrahimu. Kuna wakati Yakobo anafika anasema, e Mungu wa Isaka na Mungu wa Ibrahimu. Kwa nini tunasema Mungu wa Isaka na Mungu wa Ibrahimu? Kwa sababu ni Mungu ambao waliona matendo yake makuu kwenye uzazi wa Ibrahimu, kwenye uzao wa Ibrahimu, kwenye uzao wa Isaka. Ndio hiyo inayotupa sisi nguvu ya kusema e Mungu wa Isaka, e Mungu wa Ibrahimu, e Mungu wa Yakobo, kwa sababu tumeona matendo yake makuu. Je, watoto wako kama usipokazania kuomba, unadhani itafika mahali watasema e Mungu wa mama yangu uko wapi? Na moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tukazane kuwarithisha watoto wetu ni watoto wetu wanatakiwa wamrithi Mungu wetu. Kwa sababu Yakobo wakati anamkimbia Esau, Mungu aliyemsaidia ni Mungu wa babu yake Ibrahimu. Mahali ambapo aliona malaika wakipanda na kushuka palikuwa ni mahali ambapo babu yake Ibrahim alitoa sadaka.
Sasa kama mzazi ni lazima tupambane, tuombe Mungu ajibu maombi yote ya watoto wetu. Mungu awape watoto wetu mahitaji yao yote. Ili nini? Ili wajue thamani ya Mungu tunayemwamini, na ili tuwarithishe jina la Yesu kwenye kizazi chetu. Kama watoto wetu hawataona nguvu ya jina la Yesu, kama watoto wetu hawataona Mungu akijibu maombi, hawatajua ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye ni powerful kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho ninakitamani sana kwenye moyo wangu, mimi sijui wewe, ninatamani kuona siku moja watoto wangu wakisema, Mungu wa Mama Queen utusikie. Ninatamani kuona siku wajukuu zangu wakisema, alikuwepo bibi mmoja jamani, alikuwa akiomba sana. Urithi wa jina la Yesu ni urithi utakaovusha vizazi vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Urithi wa jina la Yesu ndio urithi utakao wasaidia watoto wetu wakati hatuwezi kuwasaidia. Urithi wa jina la Yesu ndio urithi ambao utawapambania watoto wetu wakati hatuwezi kuwapambania. Urithi wa jina la Yesu ndio urithi ambao hata tukiwa hatupo duniani, hilo jina la Yesu litakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua yapo mahitaji mengi na yako maombi mengi ambayo umekuwa ukimwomba Mungu kwa ajili ya watoto wako. Lakini usiku wa leo, ombi letu la kwanza ambalo natamani tukamuombe Mungu kwenye mahitaji yetu yote ambayo tumeandika kwa watoto wetu, tumwambie Mungu tunaomba hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu itembee kwenye maisha ya watoto wetu. Wakiwa wadogo, hekima ya kimungu itembee nao. Wakiwa katika ujana, hekima ya kimungu itembee nao. Wakiwa katika hali ya uzee, hekima ya kimungu itembee nao. Kwa nini tunawaombea hekima? Kwa sababu tukiwaombea hekima watasurvive. Hata Mungu akiwapa utajiri, hata Mungu akiwapa mali, hata Mungu akiwapa magari, magari hayatawaua. Akiwapa kazi nzuri hazitawaua. Kwa sababu ndani yao watakuwa na uwezo wa kuchanganua mema na mabaya. Hekima ya kimungu itawasaidia wao kuingia mbele ya wakubwa na wadogo. Hekima ya kimungu itawasaidia wao kukubaliwa na wakuu. Moja ya kitu kilichompeleka Yusufu haraka kwenye cheo na nafasi ya uwaziri mkuu, licha ya kwamba alikuwa na uwezo wa kufafanua ndoto, lakini pia alikuwa na hekima ya kimungu. Neno la Mungu kwenye Mithali 4 mstari wa 7 linasema hivi: bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bora hekima. Usiku wa leo una majina ya watoto wako ambayo uko nayo mahali hapo. Sasa twende mbele za Bwana, tumwambie Mungu tunawaombea watoto wetu hekima ya kimungu kwenye kila wanalolihitaji, kwenye kila wanalotaka wawe, kwenye kila hatima iliyo mbele yao, kwenye kila kusudi la Mungu lililoko mbele yao. Yesu, wape hekima. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika damu ya Yesu. Usiku wa leo ninasimama mbele zako, Nikiwa kama mzazi, Baba, ninasimama kwa ajili ya uzao wangu wa tumbo. Baba, ninasimama kwa ajili ya watoto wangu wa kike na wa kiume. Baba, ninasimama kwa ajili ya watoto ambao nimeshawazaa tayari. Baba, ninasimama kwa ajili ya watoto ambao bado hawajazaliwa. Yesu, ambao wako kwenye viuno na Yesu ambao wako kwenye matumbo. Baba, usiku wa leo ninawaombea hekima ya kimungu. Baba, ninawaombea hekima iliyo bora. Baba, ninawaombea hekima wakiwa watoto. Yesu, ninawaombea hekima katika miaka yao ya utoto, e Bwana, kuanzia umri wa utoto wao wote, kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 18. Yesu, ninawaombea watoto wangu hekima. Yesu, ninawaombea ufahamu katika ukuaji wao wote. Yesu, wape watoto wangu hekima. Baba, ninapita kwenye miaka yao ya ujana. Yesu, ninawaombea hekima kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. Baba, wape watoto wangu hekima ya kimungu itakayowafanya wakimbie dhambi, itakayowafanya wasiende kwenye njia zisizofaa, itakayowafanya wabaya watakapowashawishi wasikubali. Yesu, ninawaombea watoto wangu hekima. Yesu, ninawaombea watoto wangu hekima. Asubuhi yao Baba ijazwe na hekima, mchana wao Baba ujazwe na hekima, usiku wao Baba ujazwe na hekima. Kila saa na kila dakika, kila sekunde, Yesu wape hekima watoto wangu. E Bwana, watembee katika hekima yako, waishi katika hekima yako. O rakata brada mande, hekima yako ipate kuwapa ufahamu Baba. Kwenye uzee wao wape hekima, wawe wazee wenye hekima ya kimungu, hekima yako itakayowasaidia kupambanua mema na mabaya. Wape hekima itakayofanya kukaa na wakuu, wape hekima itakayowatambulisha in high places. Baba, watoto wangu wape hekima, uzao wangu uwe na hekima Baba, hekima itakayowachanganua e Bwana, hekima itakayowatofautisha kati ya wengi e Bwana, hekima yako ya kimungu iwatofautishe uzao wangu e Bwana. Nikiwepo watoto wangu wawe na hekima, nisipokuwepo Bwana watoto wangu wawe na hekima. Uzao wa kwanza Yesu wawe na hekima Baba, watoto wangu wa pili wawe na hekima Baba, mpaka mtoto wangu wa mwisho Baba, hekima yako ikakae kwao, ufahamu Baba ukakae kwao. Bora wajipatie ufahamu, bora wajipatie hekima. Yesu, ninaombea watoto wangu hekima. Rekoto brada basia rekene manda kataya. Baba, ninapita kwenye maisha yao yote Baba, ninapita kwenye siku zao zote Baba, ninapita kwenye dakika zao zote Baba, ninapita kwenye sekunde zao zote. Yesu, nawaombea hekima watoto wangu. Yesu, ninapanda hekima katika shule watakazosoma. Yesu, ninapanda hekima kwenye vyuo watakavyoenda kuvisoma. Yesu, ninapata hekima orakata brada basia kwenye kazi watakazoenda kuzifanya. Yesu, wape watoto wangu hekima. Yesu, usiwanyime watoto wangu hekima, wape hekima watoto wangu. Wewe uliyempa Mfalme Sulemani hekima, wewe uliyempa Mfalme Sulemani hekima, hekima ambayo Bwana ilinunuliwa kwa fedha nyingi, hekima iliyonunuliwa na mali nyingi, hekima iliyofuatwa na wakuu. Yesu, wape watoto wangu hekima, wape watoto wangu hekima, wajue namna ya kuingia na kutoka, wajue namna ya kuishi na watu, wajue namna ya kukaa na watu. Yesu, wape hekima, wape hekima wanapopatia, wape hekima wanapokosea, wape hekima wanapokuwa na vingi, wape hekima wanapokuwa na vichache, wape hekima wanapokuwa juu, wape hekima wanaposhuka chini. Yesu, watoto wangu wape hekima. Baba, ni ombi langu watoto wangu wawe na hekima. Baba, ni ombi langu watoto wangu wawe na hekima. Mahali popote omba, omba hekima kwa ajili ya uzao wako. Kama wewe ni binti na uko katikati yetu, ombea uzao wako hekima. Mwambie Mungu, watoto nitakao wazaa wawe na hekima. Omba hekima juu ya watoto wako. Mwambie Yesu, usipungukie hekima, usipungukie hekima. Mwambie Mungu, naomba uwape watoto wangu hekima. Orakata bradamanda ozekete brede bahaya. Baba, matendo Yao yawe ni ya hekima, kusema kwao kuwe ni kwa hekima, kuwaza kwao kuwe na hekima. Baba, naombea hekima ya kimungu, hekima isiyonunuliwa, hekima inayotoka kwako. Ora kata brada basia. Yesu wape hekima wanangu, wape Yesu hekima wanangu. Baba Yesu wape hekima, Baba Yesu wape hekima. Ora kata brada basia, rokoto brede mande, yakoto brada basaya, yekoto bana makataya, rekete brede mande. Wape hekima itakayowapa hofu yako, itakayowapa kukaa na wewe, hekima itakayowapa kukupenda. Rekata brada basia, rekene manda. Baba, naomba hekima juu ya watoto wangu, hekima juu ya mahitaji yao yote watakayo wahitaji maisha yao yote. Watoto wangu wape hekima Baba, wape hekima Yesu, wape hekima Yesu kwenye ardhi za watoto wangu Yesu. Baba, wape hekima kwenye ardhi zote wanazokanyaga Baba, ziwe na hekima, wimbo wao uwe ni hekima, wakitembea iwe ni hekima, wakikaa Yesu iwe ni hekima. Ora kata brada basia. Baba, watoto wangu wape hekima, watoto wangu wape hekima Yesu, watoto wangu wape hekima. Ora kata brada basia, rekene manda kataya. Ndani ya Tanzania wape hekima, nje ya Tanzania wape hekima. Ora kasia na manda. Omba, omba, omba hekima, mwambie Mungu naomba hekima. Baba, ninachokiomba kikubwa cha kwanza juu ya watoto wangu ni hekima ya kimungu, juu ya watoto wangu ni hekima ya kimungu. Yesu wape hekima. Ora kata brede basaya, rekete brede mande. Baba, uzao wangu uwe ni wa hekima. Oria kasia na mande, rekete brede manda. Baba, naomba hekima yako Baba, naomba hekima yako iwe ni urithi wa kwanza utakaowapa uzao wangu, iwe ni kitu cha kwanza utakaowapa watoto wangu. Ora kata brede basaya, rekete brede mande. Baba, hekima, hekima Baba, hekima kwa watoto wangu. Ora kasia na manda, ora kata brada basia, yekete brede mande, yakataya manda, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi uombe, jitahidi uombe. Ombi la pili ambalo natamani usiku wa leo tukawaombee watoto wetu, tuwaombee kibali, tuwaombee kibali. Na hiki kibali tunachoenda kuwaombea watoto usiku wa leo, tuwaombee kibali cha kukaa na wakuu, kibali cha kupendwa na watu ambao wana mamlaka. Maana watu wenye mamlaka na watu wakuu ndio ambao watawasogeza kwa spidi, ndio watu ambao watawapa promotion, ndio watu watakao watafutia nafasi. Tumwambie Mungu tunawaombea watoto wetu kibali, kibali cha kuingia, kibali cha kutoka, kibali cha kunena, kibali. Hakuna kitu kigumu kwenye maisha tulionayo kama mtu akikosa kibali. Mtu akikosa kibali hakuna mtu anayemsikiliza. Mtu akikosa kibali hakuna mtu atakayempa vitu. Mtu akikosa kibali hakuna mtu anayemsaidia. Tumeona kuna watu wengi wana struggle. Inawezekana wewe hapo ulipo ungepata kibali, Mungu angekupa kibali mapema katika utoto wako, angekupa kibali mapema, usingekuwa kwenye maisha ulionayo. Kukubalika ndio kunamfanya mtu awe na maisha fulani. Sasa neno la Mungu linasema kwenye Mithali 12 mstari wa 2 linasema hivi: mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Usiku wa leo tumwambie Bwana, tunapoomba kibali kwa watoto wetu, Baba, ukawafanye watoto wetu wakawe watu wema, wakawe watu wema, watu ambao watu watawapendelea, watu watakuwa tayari kuwasaidia.
Neno la Mungu linasema bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Tumwambie Mungu awatenge na hila, wasije uzao wetu ukawa ni watu wenye hila, wakakosa watu wa kuwasaidia, wakakosa watu wa kufunika aibu zao, wakakosa watu wa kuwanyanyua, wakakosa watu wa kuwatendea mema. Hii ni akiba. Kumbuka maombi unayowaombea watoto wako leo ndiyo maombi yatakayoenda na wao, ndiyo maombi yatakayokaa na wao, ndiyo maombi yatakayokuwa ukumbusho wao, ndiyo maombi yatakayokuwa urithi wao. Unajua maombi ni maneno, na maneno tunayoyaachia tunayaachia kwenye anga. Haya maneno na hiki kibali tunachowaombea leo, haijalishi watakuwa Tanzania, haijalishi watakuwa nje ya Tanzania, lakini haya maneno ambayo tunawaombea leo ni maombi, ni maneno ambayo yatafuatana pamoja nao siku zote za maisha yao. Tumwambie Mungu, wahurumie watoto wetu, wape kibali, kibali cha watu wakuu, kibali cha watu wenye mamlaka. Ng'ang'ana juu ya uzao wako, ng'ang'ana juu ya watoto wako. Twende mbele za Bwana. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika damu ya Yesu, usiku wa leo ninakuja mbele zako Baba, nikisogeza uzao wangu Baba, nikisogeza watoto wangu Baba, niko mbele zako nikiwa kama mzazi kwenye maisha yao. Baba, ninawaombea watoto wangu kibali. Baba, ninawaombea kibali cha kukaa na wakuu. Baba, kibali kitakachowasogeza, kibali kitakachofanya watendewe mema. Yesu, ninaomba kibali juu ya watoto wangu, wape kutembea kwenye kibali, e Bwana, sawa sawa na neno lako umesema, mtu mwema e Bwana atapendelewa, mtu mwema atatendewa mema. Wape watoto wangu kutenda mema, wape watoto wangu kutembea kwenye mema, ili Bwana watendewe yaliyo mema, ili Bwana wakaribishwe na wakuu, ili Bwana wasogezwe kwenye meza za maamuzi. Yesu, wasaidie watoto wangu. Manda zekoto brada basaya rekoto brada mande ketaya rekasia na manda kataya. Baba, hatuna kingine tunachokiomba mbele zako Baba, tunawaombea watoto wetu kibali. Baba, tunaomba watoto wetu wape kibali. Baba, wape kibali kitakachowasogeza kwenye nafasi zitakazowapa nafasi kwenye maisha yao. Baba, wape kibali e Bwana cha kuingia na kutoka mbele za wakuu. Wape kibali e Bwana kitakachofanya waheshimiwe. Wape kibali e Bwana kitakachofanya watendee mema. Baba, wape kibali watoto wetu. Baba, wakitembea wape kibali. Baba, wakisema wape kibali. Baba, wakifanya kazi wape kibali. Yesu, tunawaombea watoto wetu kibali. Yesu, tunakusii wape watoto wetu kibali. Yesu, usiwaache watoto wetu. Baba, usiwaache watoto wetu. Wape watoto wetu kibali. Baba, wape watoto wetu kibali. Watenge na kila hila, watenge na kila hila Yesu, watenge na kila tabia za hila, watenge na kila tabia zitakazowapotezea kibali. Baba, wasaidie watoto wetu. Baba, wasaidie watoto wetu. Pita kwenye maisha yao e Bwana, pita kwenye misingi ya malezi tunaowalea. Baba, ikiwa kuna malezi yoyote ambayo Yesu hayaendani na kibali, hayawasogezi kwenye nafasi, hayasogezi kwenye wakuu, hayawasogezi kupendelewa, Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, Baba, tunaomba ukate kila mbegu ya uharibifu, kila mbegu ya hila, kila mbegu e Bwana itakayowafanya e Mfalme washindwe kupendelewa, washindwe kutendewa mema. Baba, kwa damu ya Yesu tunapita kwenye utoto wao. Baba, ikiwa kuna chochote kipo kwenye utoto wao e Bwana ambayo ni mbegu ya uharibifu itakayofanya watoto wetu washindwe kutendewa mema, washindwe kupendelewa kazini, washindwe kupendelewa kwenye elimu, washindwe kupendelewa. Baba, hiyo mbegu tunaomba uiondoe. Baba, hiyo Mbegu tunaomba uing'oe, hiyo mbegu tunaomba uiharibu Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu. Baba, ikiwa kuna tabia za hila zinazotumwa kwenye misingi, zinazotumwa kuanzia kwenye misingi, Baba tunaomba ukizikate kuanzia sasa. Baba tunaomba uzikate kuanzia sasa. Baba tunawaombea kibali, Baba tunawaombea kibali, Baba tunawaombea kibali, Baba tunaombea kibali, Baba tunaomba kibali kitakachowapa akili njema, kitakachowapa ufahamu, kaa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mama uliyepo hapa, jitahidi kuomba. Baba uliyepo hapa, jitahidi kuomba. Ng'ang'ana kwa ajili ya watoto wako. Sikiliza nikwambie, moja ya kitu ambacho kitawafanya hiko kibali cha wakuu kikae nao ni akili. Tumeshawaombea hekima. Mwambie Mungu, wape akili ya kiungu watoto wangu. Mwambie Mungu wape akili ya kiungu. Hebu mwangalie Yusufu namna alivyosogezwa kwa mfalme. Ndani ya dakika 3 alikuwa ameshamkonvinsi mfalme ya kwamba yeye anafaa kuaminiwa. Licha ya kwamba Mungu alimpa hekima, lakini alimpa akili. Alijua maneno sahihi ya kusema, alijua muda sahihi wa kusema, na moyo wa mfalme ulimwamini Yusufu kwa sababu ya akili. Akili na kibali vinaenda pamoja. Akili na kibali vinaenda pamoja. Mwambie Mungu ape watoto wangu akili. Watoto wangu wasishindwe cha kusema unapowafungulia milango ya kuwapa nafasi. Watoto wangu wasiwe watu ambao hawana kitu kichwani wanapopewa nafasi. Mwambie Mungu hayo maneno. Ng'ang'ana na Mungu usiku wa leo, usinyamaze. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika damu ya Yesu. Usiku wa leo, e Bwana, ninapoombea akili za watoto wangu, Baba ninaomba ziende pamoja na kibali. Baba ninaomba akili zao, e Bwana, zikawafungulie, zikawape nafasi za kuketi pamoja na wakuu. Baba wape akili za kiungu. Baba wape akili zitakazowatofautisha. Baba wape akili zitakazowafanya wang'ae katikati ya wengi, wang'ae katikati ya wengi, e Bwana watokezee katikati ya wengi, Bwana waonekane katikati ya wengi, Baba washaini. Watoto wetu Bwana tunawaombea akili, akili zinazotoka kwako, akili zisio za kugoshiwa, akili zitakazowapa kuchanganua, akili zitakazowapa maneno sahihi ya kusema, akili zitakazowafanya e Bwana wakiona hila wasitaje kuwa ni watu wenye hila, wasitaje kuwa ni watu ambao Bwana wakupotoka. Baba wape watoto wangu akili. Baba upe uzao wangu akili. Wewe ni Mungu ambaye mtu akikuomba mkate, Yesu unampa mkate, umpi jiwe. Baba wape watoto wangu akili. Baba wape watoto wangu ufahamu. Baba wajitambue, wajue ya wapasayo kufanya, wajue ya wapasayo kusema, wajue ya wapasayo kuenenda. Rakoto brada basaya bandoko tayada bahaya zekete bredemande riakoto bredemanda. Mwambie Mungu, nashika vichwa vya watoto wangu kwa imani. Baba nashika vichwa vya uzao wangu kwa imani. Mwambie Mungu wape akili, akili zitakazowasogeza kwa spidi. Akili Baba wape akili, usiwanyime akili za maisha, usiwanyime akili za kawaida, usiwanyime akili za kuishi na watu, usiwanyime akili za kuongea, usiwanyime akili za kujitetea, usiwanyime akili za kukimbia dhambi. Yesu wape akili, wape akili Yesu, wape na kibali cha wakuu, wape kibali cha wakuu, wape kibali cha wakuu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, sikiliza, kuna kitu kimoja kilitokea wiki kadhaa zilizopita hapa, kitu cha ajabu sana, kilinipa hasira, lakini nilimwangalia tu yule mtoto nikamsamehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto ambaye nilikuwa namsaidia, nilikuwa namuongoza, namuombea, anaingia kwenye matatizo namsaidia. Nilikuwa namuombea, yani hata bila yeye kujua, nilikuwa namuombea sana. Sasa moja ya kitu ambacho Mungu alinisaidia kwenye mwanzia mwezi wa 4, kuna kitu kimoja Mungu alinisaidia sana cha kusoma mawazo ya watu, cha kusikia sauti za watu wanaokuwazia. Nilidata sana kwa sababu ghafla moja ya ajenda iliyokuja kwenye meza yangu ni huyo mtoto. Alafu ni mdogo tu, kijana mdogo sana. Mungu akanifunulia alienda mahali akanizungumzia vibaya kwa mtu ambaye namwamini mimi, kwa mtu ambaye mimi ndo nilikuwa namfundisha namna ya kukaa naye. Yaani natamani nikupe hii mifano ili ujue usipomuombea mtoto wako akili na ufahamu nini kinaweza kutokea. Akaongea maneno, wakaungana kama familia, ikawa ni kikundi cha maneno, wakafanya kila walichofanya. Kwa bahati mbaya nikayapata lile faili lote. Mungu aliniletea kwanza na watu wakaniletea yale maneno. Siku ya kwanza nilipoyasikia, kutokana na ubinadamu, nilisema Yesu, huyu kijana na mzima. Nilimwambia Yesu, huyu kijana haendi mahali. Nilisema ninampoteza, atafanya kazi nyingi lakini hata kaa aone matunda. Lakini baadaye Mungu alikuwa wa rehema tu, alinisaidia na mimi nikapona. Baadaye nikamwambia Mungu, mrehemu tu, msaidie. Sasa unaweza ukaona mimi nina Mungu. Kama mtoto wako akikosa kibali, akakosa akili, akakosa na hekima, watu watamfanya nini? Watu wanamzima tu. Na sisi tunayejua michezo ya kiroho tunakuzima na unazimika. Kwa hiyo jitahidi kila sana, kila wakati muombee mtoto wako hayo mambo. Mwambie Mungu msaidie. Kwa sababu tunapoombea watoto kibali cha wakuu, wakuu moja ya uwezo walionao wanaweza wakawasaidia na wanaweza wakawapoteza. Ni watu wangapi ambao walipata madaraka yakawalevya wakauliwa? Waliambiwa wawe na hekima na akili nini cha kusema, wakaambiwa vitu na mabosi wao, wakaenda wakavisema, watu wameuawa. Sasa ni vitu vya muhimu sana vya kuwaombea watoto. Pale nilijifunza, na mimi ni mtu ambaye huwa ninakamia jambo langu, yani nikilipania jambo langu ninakamia. Siku ya kwanza niliposikia yale maneno, niliomba siku 3. Nikamwambia Mungu, hamna amani kwa wabaya. Huyu kijana hawezi kupata amani. Nilimtendea wema. Sasa imagine. Baadaye Mungu akaniambia, hapana Queen, wewe ni mtumishi, rehemu, samehe, mfungue moyoni mwako. Ni kweli nimemfungua, lakini siwezi kumwombea tena. Huo ndio ukweli. Kwa sababu kama anapaka matope kitu ambacho Mungu amekupa, unamfanya nini? Wewe unamuombea, yeye anaona kwamba yeye ameshafika. Una uwezo wa kwenda kwa wakuu na kumsema vibaya mtu aliyekupeleka kwa wakuu. Uone ukichaa. Sasa ni vitu ambavyo ni lazima tuweke makini na kuwaombea watoto wetu. Dunia ni mbaya sana. Imagine nisingekuwa na Mungu, ni upande mwingine, Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ni kweli alikosea, ni kweli ana haki ya kufutwa na kuzimwa, kwa sababu neno la Mungu hapa limesema, maana watu walio na hila hawatapata upendeleo. Yule alifanya hila. Kwa hiyo tuwaombee watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende kwenye ombi la tatu. Manda kataya zato brada basaya. Okay? Ombi la tatu ambalo tunaenda kuomba usiku wa leo kwa habari ya watoto. Tumwambie Mungu, watoto wetu wape afya na uhai. Afya na uhai. Afya na uhai ni kitu cha muhimu sana. Afya na uhai vinaenda pamoja na kufanya kazi kwa ustadi na kuwa na bidii. Haya ni mambo ambayo unaweza ukayachukulia lightly, lakini ni mambo ambayo yanawakosti watu. Kuna watu ambao wanapewa nafasi wanaumwa. Mtu anaumwa from Monday to Sunday, magonjwa yasiyoeleweka. Asipokuwa na afya ya kumfanya awe stadi, anaonekana mvivu. Na mtu akishaonekana mvivu, manake nini? Anakosa kibali. Hakuna mahali ataenda, hakuna watu watakaomsaidia. Haitoshi tu kumfundisha, kwa sababu pia unaweza ukamfundisha mtoto kuwa na ustadi, kujali afya yake, lakini kama Mungu hajamsaidia, ni kitu ambacho kinaweza kikamuumiza sana. Mwaka 2020 nilishuhudia kitu kibaya sana wakati baba yangu anaumwa, anafanyiwa dialysis hospitali moja iko hapo Mwenge. Siku hiyo nimeingia kwenye ile hospitali, nilikutana na mtoto wa miaka kama sio 8 9 hivi, anafanyiwa dialysis. Kwa ukianza kuangalia tayari shetani alikuwa ameingia kwenye kipengele cha afya na uhai wa yule mtoto. Kwa hiyo tuwaombee watoto wetu, Mungu awape afya, uhai na kufanya kazi kwa ustadi, ili wawe wana utajiri. Tutakuja kuomba utajiri wa kifalme, tutawaombea. Lakini cha kwanza tuwaombee afya, tuwaombee uhai mrefu, Mungu awalinde na kila madhara. Sasa kwenye hili tutasimamia maneno yafuatayo. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Mungu anasema ya kwamba atawafunulia hazina yake nzuri, atawabariki katika kazi yote ya mikono yake, na wao watakopesha mataifa mengi, wala hawatakopa. Kama huo mstari ulivyo wa Kumbukumbu 28 mstari wa 12. Haya ni maneno ambayo unatakiwa umuombee Mungu watoto wako. Kuna wakati hata wewe unajikuta una struggle kwenye kazi, kwa sababu kuna watu ambao wanahisi kazi ni kitu tu, yani unakifanya automatic. Ukisoma, ukishapata elimu yako ya kiasi fulani unapata kazi, unaajirika. Sio rahisi hivyo. Zipo nguvu za giza zinazoweza kumzuia. Ndio maana lazima umuombee.
Na neno la Mungu kwenye Zaburi ya 90 mstari wa 17 linasema hivi: na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu uifanye thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Sasa yote haya ni maneno ambayo yanaonyesha umuhimu wa kazi za mikono, kufanya kazi kwa bidii na kuwa stadi. Kama wapo shuleni, Mungu awape stadi. Watakapotoka shuleni kuingia kwenye hatua nyingine, Mungu awape stadi. Wafanye kwa bidii. Watakaoingia kwenye familia, Mungu awape stadi. Watakapokuwa kwenye uzee wao, wawe na bidii. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika damu ya Yesu, usiku wa leo ninasimama kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya watoto wangu. Baba, ninawaombea afya. Baba, ninawaombea uhai kwenye kila wanachokifanya, kwenye kila wanachokitenda. Baba, wasaidie kufanya kazi kwa bidii na kuwa na ustadi sawa sawa na neno lako. Umesema kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12 ya kwamba wewe Mungu utafungua hazina yako, tena utafungua hazina yako nzuri, na mbingu zako zitatoa mvua na nchi yake yote. Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunawaombea watoto wetu. Baba, uwape afya njema. Baba, ulinde afya zao, walinde dhidi ya kila magonjwa, walinde dhidi ya kila mishale inayotupwa usiku, inayotupwa mchana. Baba, walinde, linda afya zao Yesu, linda afya zao Yesu, linda uhai wao Yesu, wape uhai mrefu kwenye maisha yao e Bwana, kwenye maisha yao e Bwana. Tunakataa chochote kinachowekwa, chochote kitakachotokea kukatisha uhai wao, kukatisha uhai wao, kukatisha uhai wao, kukatisha uhai wao. Yesu tunakuomba, Yesu tunakuomba, Yesu wasaidie watoto wetu wawe na uhai mrefu, wawe na uhai mrefu, wawe na maisha marefu. Yesu wasaidie watoto wetu na uzao wetu e Bwana. Orakata brada basia rekete manda kataya, yasiwepo magonjwa yatakayokatisha uhai wako, yasiwepo magonjwa yatakayokatisha maisha yao, yasiwepo magonjwa yatakayowafanya Bwana washindwe kuishi yale maisha uliyoyakusudia, yale maisha uliyowaandikia, yale maisha uliyowawekea. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, kila misingi inayosukuma uhai mfupi kwenye familia, maisha mafupi kwenye familia, kuwa na magonjwa, kuwa na magonjwa ya kurithi, kuwa na magonjwa yoyote, Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, orakatamanda oriakasia na maya arekete brede basia. Baba, tunapita kwenye njia zao, Baba, tunapita kwenye njia zao, kila lifestyle iliyowekwa kama mapando ili wasiwe na afya, ili wasiwe na uhai, Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, hayo mapando tunayakata, hayo mapando tunayakata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wape afya Baba, wape uhai Baba, rekoto badamande, watakapokuwa katika hali ya utoto, wape afya Baba, wape uhai Baba, rakatabanda kataya, watakapokuwa ujana Baba, wape afya Yesu, wape uhai Yesu. Rakatamande, kila mauti zinazosukumwa kwenye upande wa afya, kila mauti za magonjwa ya kurithi, kila mauti zinazosukumwa na nguvu za giza, Baba, tunaachia moto upite kwenye maisha ya watoto, upite kwenye maisha ya watoto. Kila magonjwa ya Kimisri, kila magonjwa ya Kimisri tunayakata kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, tunayakata, tunayakata, tunayakata kwenye uzao wetu, tunayakata, tunayasukuma nje. Rakoto badamande, kila magonjwa ambayo ni chuma ulete, kila magonjwa ambayo Bwana yanaitwa ni ya kurithi, yanayotoka Kizazi kwa kizazi yanayohama Baba, tunawatenga nao Baba, tunawatenga nao usiku wa leo Baba. Tunauliza afya, tunauliza uhai juu ya watoto wetu, juu ya watoto wetu, juu ya watoto wetu Baba, wasaidie Baba, wasaidie. Nguvu za giza yasiyosukumie, magonjwa ya kutengenezwa, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya pepo, orakatabadaba orakasianamanda reketetetetete zeto bradabahaya rakatamanda rekesiadabababa oriakatabadabande, kwa jina la Yesu, kila asima za kutengenezwa, kila magonjwa ya kutengeneza, kila magonjwa ya ngozi ya kutengeneza, kila magonjwa ya vifua ya kutengeneza, kila magonjwa ya mapunye ya kutengenezwa, reketetetete rakoto bradamande, Baba tunazikata kwa mamlaka ya jina la Yesu Baba, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Rakatatata rakasiana mande reketaya mande Baba, kwa jina la Yesu, magonjwa ya kichawi tunayakata kwao, tunayaondoa kwao kwenye njia za watoto wetu Baba, tunayaondoa, tunayaondoa, tunayaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, sawasawa na neno lako umesema katika Zaburi ya 90 Baba, umesema kwenye mstari wa 17, na uzuri wa Bwana utakuwa juu yao na kazi ya mikono itakuwa thabiti. Baba, kwa jina la Yesu tunawaombea kazi zao za mikono Yesu zikawe thabiti, wakawe wenye ustadi, wakawe ni wenye uhodari kwenye yote utakayowapa kuyafanya chini ya jua, kwenye kila department, kwenye idara ambayo Yesu utawapa, wape ustadi e Bwana, wape uthabiti kwenye kazi, kazi zao zikawe ni nzuri, kazi zao zikawe ni za kupendeza Baba, wawapo mashuleni, kazi zao zikawe ni nzuri, kazi zao zikawe ni stadi. Rakoto bradamande yakata bradamande Baba, kila roho ya uvivu, kila roho e Bwana ya uvivu e Bwana, kila lezafea e Bwana, kila uzembe wa kila namna, kila kuchoka kwa kila namna, orakatamanda kataya, kila ulegevu wa kazi za mikono Baba tunazikata kwao Baba, tunazikata kwao Baba, tunazikata kwao Baba, tunazikata kwao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu ananifunulia hapa. Unajua, ustadi na uthabiti wa kazi za mikono inategemea pia na nature. Sasa usipoombea watoto wako vizuri ya kwamba Kristo awe ni nature yao, utajikuta wanarithi kutokana na kule walikozaliwa. Kwa mfano, tunajua watu wa Kilimanjaro ni hodari, watu wa ukanda wa pwani ni wazembe. Sasa unakuta vitu kama hivyo vinaweza vikamzuia mtoto kuwa stadi, kuwa na uimara, na saa nyingine anajitahidi kufanya vyema, lakini kama kuna vitu viko nyuma yake vinavyomvuta, anaweza akashindwa kuwa stadi, akawa tu ni mzembe, anafika darasani tu aandiki, hajisikii tu kuandika, hajisikii tu kujishughulisha. Sasa kabla hujadili na mtoto kimwili, shughulikia kiroho. Panda maombi mapema, mwambie Yesu, mpe ustadi, mpe uhodari, muondolee uvivu, muondolee uzembe, muondolee ulegevu. Asili yoyote na madhabahu ya kikabila yoyote inayosukuma uzembe, inayosukuma uvivu, Baba ninaipiga kuanzia sasa. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika damu ya Yesu, roho zozote zinazosukumwa na madhabahu za kifamilia na madhabahu za asili kwenye maisha ya watoto, ili kuwafanya Bwana wasiwe thabiti, wasiwe hodari, wawe wazembe, kila tabia za kurithi Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, ninazikata kwenye maisha ya wanangu, ninazikata kwenye maisha ya wanangu. Hakutakuwa na uzembe, hakutakuwa e Bwana.
Rekoto brada mande, na uvivu wa kila namna Baba ninaukata, Baba ninaukata. Wape ushupavu, wape uhodari kwenye kila wanachokifanya, wawe ni stadi e Yesu, wawe ni stadi e Yesu, wawe ni stadi e Yesu, kama Daudi alivyokuwa stadi kagia utoto wake. Daudi alikuwa stadi na katika ujana wake alikuwa stadi. Yesu asaidie watoto wangu wawe na ustadi kwenye kila wanachokifanya, kwenye kila wanachokitenda. Yesu wape ustadi Baba, wape ustadi, wape ustadi e Bwana. Rekoto brada mande, wape maarifa, wape ujuzi utakaowafanya Bwana wawe na stadi isiyokuwa ya kawaida. Rekoto brada mande, rakata brada basia, reketetetetete yakoto brada kataya rakata mande. Baba, ninasimama kama mzazi, ninaandika kwa habari ya uzao wangu ya kwamba watakuwa stadi, watakuwa ni mashupavu, watakuwa ni hodari katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu nimeomba, amen, amen. Unaweza ukayaona haya ni maombi machache au ni maombi madogo. Siku moja kuna mtu alishawahi kunifuata, ni mama mtu mzima, alikuwa na kilio kwa habari ya mtoto wake. Shida ni nini? Mtoto amemsomesha, amemfungulia biashara, akamfungulia, akataka biashara ya gym, akamfungulia biashara ya gym, akashindwa kuiendesha, akafilisika, kila kitu kikaisha. Mama yake akamtafutia kazi. Siku hiyo asubuhi anaamka tu anamwambia mama yake kwamba mimi jamani nachoka kuamka asubuhi. Sasa unaweza ukaona ni vitu vidogo kabla havijakukuta. Weka akiba ya haya maombi, panda haya maombi kwa watoto wako kila unapopata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la mwisho kwa usiku wa leo kwa habari ya watoto wetu, tutawaombea nguvu ya kupata utajiri. Tumwambie Mungu uzao wetu wasaidie. Unajua, mtu ambaye ametoka kwenye mifumo ya aina fulani hawezi akaelewa. Ametoka labda kwenye familia ambayo baba ana structure, ana makampuni, ana vitu. Kwa hiyo alishazoea magari, alishazoea nini, alishazoea kuwa na vitu vikubwa. Kuna watu ambao unaangalia misingi ya ulikotoka, misingi ya ulipo sasa. Kama Yesu hatawapa uzao wako nguvu ya kupata utajiri, mtakuwa maskini. Sasa kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu tunajua Mungu anaweza kuingilia kati. Kwa kuwa yeye ni Mungu anayetoa nguvu za watu kupata utajiri. Tukatae umaskini. Umaskini ni mbaya. Umaskini unawafanya watu wanauana ovyo. Umaskini ukiwepo kwenye uzao, ndio ile wanasubiria ufe wagawane mali, kwa sababu kuna roho ya umaskini. Lakini Mungu akiwapa nguvu ya kupata utajiri, hakuna vitu vidogo vitakavyokuwa vinawahangaisha. Kwa hiyo tumuombe Mungu haya maombi. Tumwambie Mungu wasaidie watoto wetu, wape nguvu za kuwa utajiri na kuwa na utajiri. Na huu utajiri ni utajiri wa kifalme, utajiri utakaokuwa na Mungu ndani, utajiri utakaokuwa na hofu ya Mungu, utajiri utakaowafanya wawe wanyenyekevu, utajiri utakaowafanya wampende Mungu, utajiri ambao hautawafanya ile hela iwaongoze, utajiri ambao utawafanya wawe na utulivu. Sasa neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18, Neno la Mungu linasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Neno la Mungu linaposema alikumbuke agano, agano la nani? Agano ambalo limekuwepo vizazi kwa vizazi, ni agano la Mungu aliloingia na Ibrahimu. Na hilo ndilo agano lenye nguvu litakalowasaidia watoto wetu wapate nguvu ya kupata utajiri. Tumwambie Mungu wasazie watoto wetu, watie nguvu za kiroho, kwa sababu utajiri kwanza unaanzia kwenye roho. Kabla hujaja nje, utajiri unaanzia kwenye roho zao. Kuna watu wana vitu vingi hapa duniani, wamejaliwa makampuni, wamejaliwa nini, wana vitu vikubwa, lakini unashangaa ndani ya hiyo familia, ndani ya huo uzao, bado aliye nacho kingi anakikwapua na cha mwingine. Kuna mambo ya kudhulumiana mali. Sasa tunapomuomba Mungu awape watoto wetu utajiri wa agano, ni ule utajiri alimpa Ibrahimu, lile agano aliloingia na Ibrahimu, alilomwambia katika kukubariki nitakubarikia, utakuwa baba wa mataifa mengi. Ni utajiri ulioanzia ndani ya Ibrahimu. Ulimwona Ibrahim hata ndugu yake Lutu alipoanza kuleta ugomvi, kwa sababu ndani ya Ibrahim kulikuwa na utajiri. Alimwachia Lutu, akamwambia chagua, unataka kwenda wapi? Kwa nini? Kwa sababu maso za utajiri zilikuwepo ndani tayari. Sasa haya ni maombi ya kupanda kwa ajili ya uzao wetu, kwa ajili ya watoto wetu. Na kwa nini tunaombea nguvu za kupata utajiri? Kwa sababu watoto wetu wakiwa na maisha mazuri, tutapata pumziko. Katikati ya uzee hatutaanza tena kuhangaika nao. Wamekula, hawajala, wajukuu wameenda shule, hatutakuwa na hizo mishe. Kwa hiyo tuwaombee kuanzia sasa hivi, kama watoto ni wadogo na kama hata watoto ni wakubwa. Mungu ni Mungu anayesikia maombi na kutia moyo. Wewe ambaye watoto wako ni wakubwa na ukuombea kitu, usijali. Mungu analifuatilia neno lake. Mungu anafuatilia maombi, na hata sasa tunapomuomba atasikia na atarekebisha vitu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, usiku wa leo ninakuja mbele zako tena kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya watoto wangu. Baba, sawasawa na neno lako umesema ya kwamba wewe ni Mungu unayetupa nguvu za kupata utajiri tutakapokukumbuka. Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninaomba kwa habari ya uzao wangu, kwa habari ya watoto wangu. Baba, wape nguvu. Baba, wape nguvu ya kupata utajiri. Baba, likumbuke agano, uwasaidie watoto wangu, uwasaidie uzao wangu, kama ulivyomwapia Ibrahimu ya kwamba utasaidia uzao wake, nao uzao wake ulienea sana, nao uzao wako ulifanikiwa sana. Baba, ninakuomba, tazama uzao wangu, tazama tumbo langu Baba, watoto wangu waliotoka kwenye viuno vyangu Baba, ninaomba uwabariki. Baba, ninaomba uwape nguvu za kupata utajiri, utajiri wa mioyo yao, utajiri wa mawazo, utajiri wa nafsi zao, utakaowasaidia Yesu kupata hadi utajiri wa nje, kupata hadi vitu vya nje. Yesu, ninakuomba wasaidie watoto wangu, wasaidie watoto wangu Ninakataa umaskini katikati ya uzao wangu. Ninakataa kushindwa, ninakataa kuwa na vichache katikati ya uzao wangu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Na utajiri ninaouomba kwa ajili ya watoto wangu utakuwa utajiri, e Bwana, utakaowafanya wawe wanyenyekevu, wakuche wewe, watembee kwenye njia yako, wasiishie njiani, wasikate tamaa njiani. Baba, ninakuomba utajiri ninaokuomba juu ya watoto wangu, e Bwana, uwafanye waenee, uwafanye waenee, wakutumikie wewe, walitukuze jina lako, wakuhimidi wewe siku zote za maisha yao, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Amen. Amen. Natamani tumwambie Yesu asante kwa ajili ya maombi yote ambayo tumeyaomba usiku wa leo. Mwambie Yesu asante kwa mbegu ambayo umeipanda kwenye uzao. Mwambie Yesu asante kwa muda ambao umeutenga kwa ajili ya kuomba kwa watoto. Shika sadaka yako, mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Usiku wa leo umepita kwenye uzao. Usiku wa leo umepita kwa watoto wangu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika damu ya Yesu. Asante kwa muda ambao umetupa wa kukaa mbele zako, wa kuomba, wa kuachia maneno kwenye anga, wa kuachia maneno kwenye ardhi kwa habari ya watoto wetu, kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Baba, tunakushukuru kwa neema ya kipekee uliyotupa. Baba, tazama usiku wa leo tunapokuja mbele zako Baba, tumeshika sadaka, watoto wako wameshika sadaka zikiambatana, e Bwana, na mioyo yao, zikiambatana na maneno ambayo Yesu ameachia kwenye madhabahu kwa ajili ya uzao wao, e Bwana, kwa ajili ya watoto wao, e Bwana. Yesu, tunakuomba ukazipokee sadaka, ukazipokee shukrani hizi Baba, na sadaka hizi, e Bwana, zikawe kumbukumbu ya kwamba siku ya leo ulipita katika uzao, na Mungu uliwapa uzao wetu hekima, uliwapa uzao wetu akili, uliwapa uzao wetu kibali, uliwasaidia watoto wetu kuwa na nguvu za kupata utajiri, kuwa na afya na uhai, e Bwana, kuwa na ustadi kwenye kazi zao zote. Yesu, asante kwa namna ulivyopita. Baba, sadaka hizi, e Bwana, tunaziachia kwenye madhabahu ya kuhani mkuu, na mahali popote zitakapoenda kutumika, ufalme wako ukajengwe, e Bwana, na wema wako ukaonekane, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu tumeomba, amen. Amen. Usiku wa leo, kabla hatujaachana, kabla hatujaenda kulala, ikiwa kuna mtu katikati yetu anatamani kurekebisha mahusiano yake na Yesu, anatamani kurekebisha mahusiano yake na Yesu, huu ni wakati wako. Utasema hii sala, sema: Bwana Yesu, asante kwa kuwa usiku wa leo umenipa neema ya kukaa kwenye uwepo wako, ya kusema maneno mbele zako kwa habari ya uzao wangu. E Mungu, ninakuja mbele zako nikikuomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipe kukuzalia matunda, upe uzao wangu kukuzalia matunda, ili Yesu matunda hayo yakafanyike manukato kwenye ufalme wako, katika jina la Yesu, amen. Usiku wa leo natamani twende mbele za Bwana, tumshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao wamempa Yesu maisha, watu ambao wamerudi kwake usiku wa leo. Tumwambie Mungu awachunge, Mungu awasaidie. Na wakati tunaomba kwa ajili ya watu ambao wamempa Yesu maisha, usiku wa leo tumeombea uzao, tumeombea watoto. Tumwambie Yesu, wasaidie watoto wetu, wape neema ya kukulia wokovu, wape neema ya wokovu. Asiwepo kwenye uzao wetu atakayepotea, asiwepo kwenye uzao wetu atakayeishia njiani. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa uzuri wako, asante kwa watu hawa, asante kwa roho za watu hawa ambazo usiku wa leo wamekupa wewe Yesu maisha yao.
Usiku wa leo Bwana, ninakuja mbele zako, ninawakabidhi mikononi mwako. Yesu, ninaomba ukawalinde. Yesu, ninaomba ukawachunge. Wasaidie kwenye njia ambayo wameichagua leo. Na Mungu, ninawaombea ya kwamba ikiwa kuna chochote kwenye maisha yao ambacho kilikuwa hakiko sawa, kwa kuwa Yesu leo umeingia ndani yao, na Mungu wewe Yesu umeingia ndani yao, na wewe Yesu uko katikati yao. Yesu, tunakuomba kila mikosi ikaondoke kwao, kila yaliyokuwa yanaonekana hayawezekani Baba yakawezekane kuanzia sasa. Kila vita walivyokuwa wanavipigana visivyokuwa na mwisho, Yesu tunawaombea kuanzia sasa wakapigane kila vita na wakashinde. Yesu, ninakuomba ikiwa yalikuwepo maombi waliokuomba na Yesu hujawajibu, usiku wa leo wamerudi kwako kwa upya. Yesu, wajibu maombi yao, uwape kuona neema ya wokovu. Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo umetupa neema ya kuomba kwa ajili ya uzao, umetupa neema ya kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, tunazidi kuleta watoto wetu mikononi mwako. Baba, tunakuomba mbegu ya wokovu ukaipande kwenye uzao wetu. Watoto wetu, e Bwana, wape neema ya kukujua, wape neema ya kuishi na wewe, wape neema ya kukupenda, wape neema ya wokovu. Baba, tukiwepo e Bwana, asiwepo atakayeishia njiani. Baba, na hata tusipokuwepo, asiwepo atakayeishia njiani. Baba, uzao wetu na watoto wetu, Baba, wakawe ni watoto wenye faida, wakawe ni watoto ambao Bwana watakuwa ni na matunda kwenye ufalme. Baba, tunauachia uzao wetu, uzao wako, uzao uliotupa mbele zako. Tunakusihi Baba ukawalinde na ukawachunge. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hizi za watoto hatukusema kwenye tangazo, lakini ni muhimu tushiriki meza ya Bwana. Tunaposhiriki meza ya Bwana, tuna renew covenant. Tuna renew covenant of God kwenye maisha ya watoto wetu. Usiku wa leo tunapoenda kushiriki ni specifically kwa ajili ya kumwambia Mungu, tunaposhiriki meza na mwili wako, watoto wetu wape kibali, uwape akili, uwape hekima, uwape ufahamu, uwape utajiri uliopo kwenye agano lililopo kwa Kristo Yesu. Kwa nini tunashiriki kwenye hizi ibada za watoto? Kwa ajili pia ya kuwajengea ulinzi watoto. Na usiku wa leo unapoenda kushiriki, hata kabla hujaolewa, jua kwamba unashiriki kwa ajili ya tumbo lako la uzazi. Kusiwepo na kuharibika kwa mimba, kusiwepo na chochote, kusiwepo na mapooza kwenye familia yako. Basi mahali popote ulipo utashika mkate, chochote ambacho unaweza ukakifanya mkate na kinywaji. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, usiku wa leo ninageuza mkate huu kuwa mwili wako Yesu. Na usiku wa leo ninageuza kinywaji hiki kuwa damu yako Yesu. Usiku wa leo Bwana, ninapoenda kushiriki mwili na damu yako, Baba, ninakuomba ukauangalie uzao wangu, ukaliangalie agano lako. Nina renew agano lako tulilofanya na wewe ulipotufia pale msalabani. Agano la uhai kwenye uzao wangu Baba, agano la uzima kwenye uzao wangu, agano la hekima kwenye uzao wangu, agano la kibali kwenye uzao wangu, agano la utajiri kwenye uzao wangu. Lakini Yesu, ninaposhiriki mwili na damu yako usiku wa leo, Mungu ninaomba ukaweke ulinzi kwenye uzao wangu, ukaweke ulinzi kwa watoto wangu siku zote za maisha yao, katika jina la Yesu, amen. Basi utashiriki. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya kushiriki meza na damu yake. Bwana Yesu asante kwa ajili ya meza na damu yako ambayo tumeishiriki usiku wa leo, ikiwa tumeshiriki kwa niaba ya watoto wetu, ikiwa Ukiwa tumeshiriki kwa niaba ya uzao wetu, ukiwa umeshiriki kwa niaba ya vizazi vinavyokuja, Baba, ninaomba ukaendelee kuimarisha agano lako, ukaendelee kuimarisha lile agano lako la pale msalabani, ukaendelee kuliimarisha lile agano lililoingia na Ibrahim. Baba, ukaendelee kutunza uhai wetu, ukaendelee kutunza uhai wa watoto wetu, ukatupe neema ya kuona matokeo, ukatupe neema ya kuona mema kwa watoto wetu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tumeomba. Amen. Amen. Basi Bwana Yesu akubariki na kukulinda. Bwana Yesu akuangazie nuru ya uso wake na akupe amani. Bwana Yesu akupe tena neema ya kukutana tena mahali hapa kwa ajili ya kuomba Jumatano inayokuja. Mungu awabariki na awatakie usiku mwema. Amen. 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 Umeketi enzini, umejivika nuru kama taji, wapendeza, wapendeza kama nini, Mungu mtakatifu. Umeketi, umeketi enzini, umejivika nuru kama taji, wapendeza, wapendeza kama nini, Mungu mtakatifu.